Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Ndugu wanahabari, nina furaha kubwa kuwajulisha ya kwamba leo tarehe 9 ya mwezi Julai mwaka 2020 kimeketi kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, na Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ilitanguliwa na kikao cha Kamati ya Usalama na Maadili ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, vikao vyote viwili vikiwa chini ya wenyekiti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo mnafahamu, tupo katika kipindi cha uchaguzi na kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni yake ya uchaguzi, kwa maana ya uchaguzi wa chama, uchaguzi wa wale ambao wanaomba dhamana kwenda kwenye vyombo vya dola. Kikao cha leo kilipokea mapendekezo ya kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya Taifa kule Zanzibar kuhusu wale ambao wanaomba dhamana ya kupewa nafasi ya kusimamisha bendera ya CCM katika uchaguzi wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kamati ya usalama na maadili na kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ilipokea mapendekezo na taarifa na nyaraka kutoka kwa sekretariat ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi kuhusu wanachama wa CCM ambao wanaomba dhamana ya kupewa nafasi ya kugombea nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda kuwajulisha ya kwamba kikao kimekuwa chenye mafanikio makubwa, kimefanya uamuzi kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na taifa la Tanzania, kwa maana ya Tanzania na visiwani Zanzibar. Na leo tunawataka wote ambao wanashiriki katika mchakato wa uchaguzi waendelee kuwa wanyenyekevu, watulivu. Taarifa zote zilizojadiliwa leo zitapelekwa kwenye kikao kesho, ambako kitaketi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, ambacho kikao hicho ndio kitakuwa kina dhamana ya kufanya uchaguzi wa wale ambao watakuwa wamepewa dhamana kwa hatua ya karibia na mwisho kwa maana ya urais wa Zanzibar, lakini pia mwendelezo wa mchakato wa uchaguzi kwa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo itatoka tena kwenye Halmashauri Kuu na kuhitimishwa na mkutano mkuu wa taifa wa Chama cha Mapinduzi tarehe 11 na 12 ya mwezi huu wa Julai. Pamoja na mambo mengine ya kiuchaguzi, Kamati Kuu pia imejadili kwa kina taarifa ya Tanzania kuingia katika kundi la nchi zinazotambulika kama nchi zenye uchumi wa kati. Na kwa kauli moja, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya viongozi wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli na ndugu yetu Ali Mohamed Shein kwa usimamizi mzuri na madhubuti wa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Licha ya kwamba tulikuwa tunapita katika kipindi chenye mtikisiko wa ugonjwa mbaya kabisa wa corona ambao tayari katika nchi yetu tunakwenda vizuri sana, bado tumefanikiwa kwa sababu ya nidhamu na usimamizi mzuri wa uchumi katika nchi yetu. Tumeweza kuvuka na kuingia katika kundi hili la nchi zenye uchumi wa kati miaka 5 kabla ya kufika ule wakati ambao ulikuwa umetarajiwa tungeingia katika kundi hilo. Kamati Kuu imeendelea kutoa rai na msisitizo wa kuendelea kuweka usimamizi mzuri wa uchumi wa nchi yetu ili tuweze kuendelea kutoa maendeleo kama ambavyo Chama cha Mapinduzi sera zake na ilani yake imeelekeza. Taarifa zingine zote zitaingia katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kesho, na baada ya kesho nitakuwa na nafasi nyingine ya kuwajuza matokeo ya kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Mpaka sasa hivi maandalizi kama ambavyo mnaona, tupo katika ukumbi huu. Ukumbi huu unaitwa Jakaya Kikwete Hall, ni sehemu ya eneo la mikutano la Dodoma Convention Center. Maandalizi yote kwa asilimia zaidi ya 90 yamekwisha kukamilika. Unaweza kuona ukumbi umepambwa na kunakishiwa vizuri. Mialiko ya wajumbe imekwisha kutolewa muda mrefu sana. Tunapozungumza wajumbe wako safarini, asilimia kubwa karibia yote ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambao wana kikao kesho Wamekwisha kuwasili, wajumbe wote wa kamati kuu wako hapa na wajumbe wengine wa mkutano mkuu wa taifa watakuwa wanawasili kati ya leo kesho, kwa maana hiyo na kesho kutwa. Na rai yetu tuendelee kuwa watulivu. Dodoma ni salama sana, kuna kabaridi kidogo, lakini kwa kweli wana CCM wana furaha kubwa ya kuja kutumia haki yao ya kidemokrasia kumpata mgombea wa chama chetu katika uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa chama chetu katika uchaguzi wa kumpata rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Subscribe Mwananchi Digital.